Are honored fully.
Naam, kuna kashfa inayoendelea kukua katika sekta ya Siaya ambapo wahudumu wa afya 382 wamefutwa kazi kwa kile kinachosemekana kwamba ni mchakato wa ajira ya udanganyifu. Kashfa hii inajitokeza wakati maswali muhimu yakiulizwa kuhusu uwazi wa upangaji wa ajira katika huduma za umma za kaunti ya Siaya, hasa katika sekta ya afya. Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Wiki iliyopita serikali ya kaunti ya Siaya ilisitisha ajira ya wafanyakazi 382 waliokuwa wameajiriwa mapema mwaka huu. Kati ya wafanyakazi 502 walioajiriwa mwezi Januari, ni 120 tu waliothibitishwa kuwa wameajiriwa kihalali baada ya ukaguzi wa ndani. Wengi wa waliopoteza kazi zao walikuwa ni wahudumu wa afya, kundi muhimu sana katika huduma za umma za kaunti. Wafanyakazi hao wanadai kufutwa kazi kimakosa kwa kile wanachosema ni hatua iliyochochewa kisiasa na isiyo na haki.
For 8 months, we served with diligence and compassion, treating patients, preventing outbreaks, and saving lives. Yet, instead of gratitude, we have been met with humiliation, betrayal, and the outrageous label of ghost workers by the very government that deployed us.
Jumatatu, kundi la wafanyakazi waliotumuliwa waliandamana nje ya makao makuu ya kaunti ya Siaya. Kati ya madai yao ni kutaka kurudishwa kazini, wakisema waliajiriwa kihalali, lakini sasa wamefutwa kazi bila makosa. Wafanyakazi hawa wamewasilisha ombi rasmi kwa bunge la kaunti wakitaka uchunguzi wa mchakato mzima wa ajira kutoka kwa uteuzi, uthibitisho hadi kufutwa kazi kwao. Wanataka wale waliohusika na ajira za udanganyifu wawajibishwe.
We have admitted that petition, much as it was written outside of our format, because it's a matter of county concern that we look into that matter and establish circumstances under which they got themselves into the service, also establish the authenticity of the documents they hold, documents of employment. We also want to do fact-finding on any wrongdoing on any party, be it the employer or the employee. And then we will come up with recommendations that are appropriate to each party or to each individual.
Usemi wa Spika Okode unajiri wakati bunge la kaunti linapoanza Jumatano hii vikao vya kusikiliza wahudumu hao kuhusu kashfa hiyo ya ajira. Bramwell Bwire, KTN, Siaya.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Siaya utaniruhusu nipate pumziko fupi, ila nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.